Kukaribia kwa sherehe za Krismasi pamoja na ujio wa El Nino huenda ndio sababu kuu za mbio hizi. Mbio za kuhakikisha kuwa pana usalama barabarani, hasa wakati ambapo aghalabu maafa mengi huripotiwa kutokana na shughuli nyingi za usafiri. Hazina ya shirika la kitaifa la usalama barabarani, National Road Safety Trust, kwa ushirikiano na mamlaka ya taifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA imeweka mikakati ya kutafuta ufadhili kutoka kwa sekta za kibinafsi ili kupunguza visa vya ajali ya barabarani. Kampeni ya Save a Thousand Lives iliyozinduliwa mwezi wa Aprili mwaka huu inaendelea huku vifo vya ajali za barabarani vikiongezeka kwa asilimia 6 katika miezi 10 iliyopita ikilinganishwa na mwaka jana.
Ladies and gentlemen, road carnage is a serious tragedy, and it has an adverse effect on each and every one of us, as individuals, as companies. Each life that's lost through a road accident is a tale of a broken family, a lost breadwinner, loss in productivity and working hours to the economy, and an increase in dependency and poverty.
Mwanzoni mwa mwezi huu visa 2324 vya ajali vimeripotiwa kote nchini. La kuhuzunisha zaidi ni kuwa visa 1009 miongoni mwa hivi ni vile vinavyowahusisha watu wanaotumia barabara kwa miguu, huku takwimu zikionyesha kuwa kaunti ya Nairobi na viunga vyake inaongoza kwa aina hii ya ajali kwa asilimia 23. Akizungumza katika kikao tofauti huko Naivasha, mwenyekiti wa NTSA Lee Kinyanjui alisema kuwa mamlaka hiyo imeweka mikakati ya kuwakabili wanaovunja sheria ili kudumisha usalama barabarani.
What has been happening is that as the drivers wait for the vehicles to be full, they quickly go and have one or two. So we have our teams from this week actually, and they are under very clear instructions to target especially the PSV drivers who are found to be drinking, and those who have been found to be drinking and also driving, and especially when you're carrying PSV, I want to assure them that the penalty is going to be very stiff.
Kampeni ya Save a Thousand Lives inalenga kuokoa takribani maisha ya watu 1,000 kutokana na ajali kwa kipindi cha miaka 2 ijayo. Juhudi hizi zinalenga kujenga vivukio vitakavyowezesha wanaotumia barabara kwa miguu kuepuka ajali za kiholela. Stephen Wamalwa, QTV.